Wewe wa nyuma pale wewe. Nenda kimbia. Hapo hapo. Nenda kidogo. Hapo hapo huyo. Mpe mic. Anaitwa nani?
Naitwa Habiba.
Unaitwa nani?
Habiba.
Abi?
Habiba.
Habiba. Una miaka mingapi?
Na miaka 39.
39. Miaka 39. Umeolewa?
Sijaolewa, wanaume wananiacha, wengine wamekufa.
Wengine wanakufa.
Mmoja.
Wewe si ndio unaua wanaume zako mwenyewe? Eh?
Ndio.
Umechukua kafara sio?
Ndio nimechukua kafara mtoto wa dada yangu.
Mpaka dada yako
Mtoto wa dada yangu na wengine ndugu zangu.
na ndugu zako wengine umechukua kafara.
Na wengine nawaharibia maisha.
Na wengine umewaharibia maisha.
Ndio.
Leo Yesu amekukamata kukuleta hapa.
Ndio.
Usipojisalimisha unakufa.
Amina.
Ngoja. Ngoja. Ninaona watoto umewapa uchawi. Umewapa watoto wako wangapi?
Yupo mmoja.
Mmoja. Kuna mwingine namuona.
Yupo huyo hapa.
Ni nani?
Anaitwa Tatu, mwingine anaitwa Oscar.
Umewapa uchawi wote. Njoo, wako hapa ndani.
Mmoja yupo kule kwenye watoto.
Waite wote, njoo nao hapa.
Yes. Sema Yesu Kristo. Sindikiza mama vigelegele. Baba moja piga busu mkubwa.
Sasa kwa hiyo kupitia hizo kafara unazozitoa ndio unaharibu maisha ya watu wengine.
Ndio naharibu maisha ya ndugu zangu hawakae na wanaume, alafu baba yangu na mama yangu wa kambo ndio walioniunganisha.
Ndio waliokuunganisha kwenye uchawi.
Ndio
Walikuunganisha toka lini?
toka 98.
Ukiwa na miaka mingapi?
Na mimi nilizaliwa 2000 nimezaliwa mwaka 83.
83. Okay, kwa hiyo ulipata 83 mpaka 98, miaka kama 10, sio?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kwa hiyo ulipewa uchawi ukiwa kama na miaka 10. Na sasa hivi una miaka 39.
Ndio.
Na umefanya mauaji mengi sana.
Ndio, kama
Na
ndugu zangu nimewaoa wengi, wale wengi nimewaharibia maisha, na dada yangu nimemchukua mtoto wake na
dada yako umemchukua mtoto wake.
ndio yuko huko Kigoma kwa baba.
Yuko Kigoma.
Ndio, na dada yangu
Yule mtoto wake huyo dada yako yuko wapi?
yuko hapa hapa.
Wapi?
Hapa hapa, ndio maana akasema twende kanisani.
Hapa hapa kanisani au yuko Dar es Salaam?
Ndio. Yuko hapa hapa.
Hebu muite.
Fatuma njoo.
Chapa mikono mikubwa. Hapana, nyanyua juu mikono kanisa. Chapa, chapa, chapa. Sema tayari.
Sasa wewe ni malkia, sio?
Ndio.
Ni malkia wa dunia.
Ndio.
Ni mke wa nyoka pia.
Ndio.
Umezaa naye watoto wangapi?
Wawili.
Watoto wawili, nyoka.
Ndio.
Mwezi huu wa 11 mpaka wa 12 mmetumwa kuchukua damu nyingi, sio?
Ndio, nachukua damu nyingi, lakini wananituma nimchukue dada yangu.
Yupi?
Huyu hapa.
Huyu ndio wanamtaka.
Ndio, nikikataa wananipa adhabu.
Wanakupa adhabu gani
Wananipa majipu, wananinyonya damu.
kwenye mwili wako?
Ndio.
Kwamba usipopeleka damu ya huyu watakunywa ya kwako.
Ndio, mwanangu yuko kule.
Sasa tufanyeje? Wanywe damu yao, tufanyeje jamani? Mwangalie huyu dada jinsi alivyo.
Yes.
Ameua ndugu zake, anafanya ndugu zake hawafanikiwi na kitu chochote.
Yes.
Yeye anapata faida gani? Hebu muulize. Dada yangu, ongea tu ukweli, una faida gani toka umeanza kufanya hiyo kazi?
Sipati faida yoyote, ila maisha yetu yanakuwa magumu.
Yanakuwa magumu.
Ndio.
Huko ndo kunaitwa kutumikishwa.
Amen.
Unaharibu maisha ya wengine wakati ya kwako hayafanyi nini? Hayaendi.
Amen.
Uchawi hauna maana.
Amen.
Ni sawa au sio sawa sawa?
Sawa sawa.
Nauliza ni sawa au sio sawa sawa?
Sawa.
Na mko wengi sana humu ndani.
Yes.
Baada ya kusikia kwamba leo tunakuja kutengua kafara ya usiku, naona mmekuja wengi.
Yes.
Na mimi napita na ninyi wote. Hebu sema tupite nao.
Tupite nao.
Ruka juu sema Yesu pita nao.
Yesu pita